Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Eh,
Shikamoo.
sasa habari zako wewe,
Mimi namshukuru Mungu salama kabisa.
unaendeleaje na mzee?
Mzee anaendelea vizuri, yeye anaendelea na matibabu.
Safi, umerudi?
Mimi nipo Mtwara,
Excellent. Safi sana, safi sana.
nimeingia jana usiku.
Umeyasikia ya huku
Mazito
makubwa makubwa.
mazito,
Brother, chama kimepasuka rasmi
haijawahi kutokea. Yani kipindi kile cha JK mnasema chama kimepasuka, hata wanasema chama kimepasuka, hakijawahi kupasuka kama safari hii.
cha mtoto. Hii hapa ni kupasuka, sio kwamba kanga inabaki hapa hapa, kipande kimoja mashariki, kipande kingine magharibi.
Sasa zamani kijijini kule, sawa, kanga ikichanika ile au kitenge kile kikichoka, wanakichana, alafu humu walimokuwa wamepinda zamani wanageuza, wanaunga.
Yeah. Ndio. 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 Ndio bwana,
Sasa ndio inatakiwa mfanye hivyo.
haiungiki hii, haiungiki,
Haiungiki tena.
haiungiki kwa sababu hata uzi wenyewe haupo, sindano ndio zinatafutwa. Brother, mimi akina niko mtacheka, haki ya Mungu. Unajua, nikwambie, unajua hili jambo wewe unajua, mimi nimelisemea mpaka nikafika mahala wiki mbili zilizopita, nikawaambia hivi, wastaafu tutakaa mpaka lini? Tunaona mambo yanaharibika, kwa nini tunakaa kimya wastaafu?
Tunakaa kimya.
Unapo lazima tukemee mambo maovu, mambo yanayovunja amani yetu. Kwa hiyo hili suala la msiba, wewe ni shahidi, uliliona toka mwanzo.
Kabisa kabisa, mapema kabisa.
Kila mtu alikuwa anajiuliza huyu nguvu hizi anazitoa wapi, nani anamtuma? Lakini mwanzoni ikaonekana kama vile swala la msiba la Membe.
La Membe peke yake.
Hili swala likawa personalized, ilikuwa kama ni chama na Membe, chama na msiba. Lakini tulio wajanja tulijua kwamba wewe ngoja tu na safari hii, uko mbele,
Halo?
uko mbele watu wataona kwamba hili swala si la mtu mmoja, huu ni mpango mkakati. Sasa wazee wameona jana usiku, wakanipigia kaambia, bwana, uzalendo umetushinda, uzalendo umetushinda, tuunge mkono.
Uzalendo umetushinda.
Nikamwambia mimi niko juu kabisa kabisa na waunga mkono. Nikatoka mwenyewe.
Mimi ndio wa kwanza
Chama na serikali jana usiku hawakulala, walikuwa wanaomba magazeti yasichapishe na kuzitoa magazeti.
ile taarifa.
Ndio na nikaingia vizuri, na magazeti mengine yalikaa mpaka saa 8 usiku, yalikuwa sasa tunachapa. Brother, leo hivi ninavyoongea kuna mkutano wa dharura pale kwenye chama wa secretariat.
Unafanyika lini?
Kama umeanza saa 7 mchana.
Ye bwana mkubwa amerudi chapa,
Hapana, kiongozi wa secretariat ni katibu mkuu.
katibu mkuu. Sasa katibu mkuu kama kuna muda anakuwa hayuko sambamba na jamaa
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu kuna vimaneno huwa anavisema hivi,
Yaani katika watu ndio.
ukiviweka kwenye mzani unaona vinaanza kukupa shida.
Ni kweli.
Hii ukiweka kwenye mzani unaona vinaanza kukupa shida. Atakuwa anajilaumu kwamba kwa nini nilimteua hata huyu kumpa ukatibu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Atakuwa anajilaumu sasa, na wazee hawa wamemdharau katibu, wamemdharau mwenyekiti, sasa wanapeleka kwa baraza la wazee. Na bwana mkubwa wa nchi amejisikia kudharauliwa.
Hii kwa sababu mtu anaongea ujinga tu, amtoi maamuzi, anaongea upumbavu tu, amumkanyi.
Na achukuliwe hatua.
Anaangaliwa tu.
Achukuliwe hatua. Achukuliwe hatua yoyote.
Kabisa kabisa.
Sasa leo ndio jipu limepasuka.
Leo jipu limepasuka leo.
Kutumbua kule, yani neno kutumbua kulikuwa kuna chezewa chezewa tu. Sasa kutumbuliwa ndio chama kimetumbuliwa.
Leo chama kimepasuka leo.
Ndio. Hii ndio kutumbuliwa hakika. Chama kimetumbuliwa.
Kweli ni CCM mpya hii.
Hapana, sisi kwetu ile ile mpya hii.
Ye bado mko nayo ya kwenu na kina Mzee Mzwaladili ile.
Sisi kabisa. Sisi ile ya kwetu ile ndio hii tunataka kukionyesha chama chetu. Maana zamani watu walikuwa kimya kimya, sasa wameamua hapana, tunakoelekea sio kuzuri.
Kabisa kabisa.
Sasa ni kuchekesha. Baraza la wazee wanatetemeka,
Wanatetemeka.
maana mpira uko kwenye 18 zao. Ndio tunawaambia fungeni bao,
Fungeni
fungeni bao. Jakaya apiga mpira, anataka kurusha juu ya goli, naambia uliingiza pale
goli lile pale.
goli lile pale, ingiza.
Kama mistake ilifanyika ni ya kumpa bwana mkubwa.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, iko aibu kubwa sana sana.
Kuna kosa lilifanyika kama hili.
Leo imetokea hivi, mabalozi wa nchi leo siku mzima wamechukua wakalimani kutafsiri barua ya wakuu wa chama na wamepeleka kwenye nchi zao. Kabisa wameshapeleka. Yaani leo ni mpasuko wa waziwazi.
Maana nimecheka asubuhi Makamba kwenye Klaus, wale vijana wanamuhoji kwamba mheshimiwa, kumbe huwa mnaasiliana kibaba. Akaambia we bwana wewe haiwahusu, hebu tupe ukweli wa hiyo barua. Akaambia ingia kwenye gazeti uisome, nikisema mimi nitakuwa namaliza utamu.
Ndiyo, neno kwa neno kabisa, neno kwa neno, koma kwa koma. Unajua hii kitu imeweka pabaya sana chama chetu. Unajua vijana walianza kwanza kuumizwa na kitendo cha Julius Mtatiro, mtu mpinzani aliyekuwa anawatukana vijana wa Lumumba siku zote, leo anapewa anatunukiwa kuwa DC.
PC
Ndio maana unaona vijana wote wamekaa kimya toka siku nne zilizopita, hawaongei.
Hawaongei.
Wale vijana wa Lumumba, wale wanaotukana tukana wanafanya nini? Brother, wamefyata kutoka juzi, hata kabla hii tangazo
Walikuwa wanawatukana kina Membe, wanawaharibia utawala.
la
Sasa ndio wanawakumbuka kwamba bora tungekuwa na Membe angekuwa anatujua sisi.
Sasa brother, haki ya Mungu, wamekaa kimya sasa. Wameanza sasa kuamka kwamba jamani, tulivyo hapa, kumbe tunachezewa na tunatumiwa.
Kabisa kabisa kabisa,
Brother, hawajazungumza siku tatu,
wako kimya.
wameloa maji hujapata kuona. Mtu ambaye wamepambana naye siku zote anakuwa ndio mkuu wa wilaya, na hawa wapambanaji wanaomsemea bwana mkubwa wamelazwa huko na wanachekwa kwamba nyinyi mazezeta, wanaitwa mazezeta, nyinyi mazezeta wa Lumumba, mtaendelea kuimba nyimbo hizo hizo.
Mtaimba nyimbo tu sisi huku tunakuja tunakula maisha.
Ndio hampati kitu. Brother amekasirika. Sasa katika uchungu ule ndio ikaja tangazo hii, ndio waraka ukafuata jana. Bwana
Kwa hiyo kikao kimeendelea toka saa 7.
ndio tunangoja sijui watatufukuza, lakini mbona watugusi? Wewe sijui wapendekezo watatufukuza, waone kama tuone kama
Mheshimiwa, hivi unajua mwakani kuna kazi sana kurudisha jina la bwana huyu.
ni kweli. Brother, niko yaani, ungekuwa hapa Dar es Salaam, hilo unalolisema ndio linalozungumzwa.
Yaani kuna watu kuna kazi sana.
Mimi hapa watu tulikuwa
Na kitaka Atakuwa anahitajika mtu mmoja tu wa kupinga. Akitokea mmoja tu atakuja kushtuka kwamba na huyu tulikuwa tunashinda naye Ikulu, kumbe alikuwa ni nani?
Asubuhi asubuhi anatandikwa asubuhi asubuhi
Kabisa
asubuhi asubuhi.
kabisa kabisa. Sai, hatari sana.
Mimi nakwambia hivi leo, hesabu katika mahesabu yako kwamba kile kitu kumbe leo ndio chenyewe. Na mimi niliwaambia, kama unakumbuka, nikasema huyu bwana kuna wanaomlipa, kuna wanaomlinda na kuna wanaomtuma. Na nikamlaumu katibu mkuu. Katibu mkuu, mimi nilidhani wewe baada ya kumuona huyu bwana anatukashifu sisi viongozi wastaafu, nilidhani utamuita na kumuonya na kumtaka aombe radhi.
Kabisa kabisa.
Badala yake wewe
Kwa sababu naye ni mwanachama.
ndiyo, badala yake wewe eti unamchukua mtu aliyeshutumiwa aje ofisini kwako ajitetee. Sasa huyu ni nani?
Ni nani? Ana madaraka gani?
Yeye na nikasema yeye ndio mwenye kazi ya kuja ofisini kwako kuja kutoa ushahidi.
Sio wewe.
Na siku utakaponiita nataka huyu bwana aitwe. Hata appointment ile akaigairisha
Nikapotea. Baadaye alikuja kuiangalia, kuichanganua, akaona hii inamletea shida. Lakini sasa pale yeye ndio itakiwa atumie advantage kwamba Mheshimiwa Membe wewe baki, mimi ngoja nidili naye huyu kwanza, aje anithibitishie na aongee na umma kwamba naoongea huu ni uongo.
kabisa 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 kabisa. Sasa leo hajatoka kwenye kiti kile toka saa 6:30.
Kwa hiyo sasa baraza la wazee litakutana,
Sasa baraza la wazee linatakiwa likutane litoe kauli, na tunaweza tukaisikia kauli, tunaweza tusisikie, lakini kwa vyovyote vile katibu wa chama, katibu mkuu lazima ajibu, lazima aseme alichoagizwa.
litoe kauli, lazima aseme.
Hilo moja. Lakini la pili, kwa jeuri ya bwana mkubwa wa sasa wataanza sasa kusema madhambi ya Kinana na madhambi ya Makamba kuanzia kesho. Unanipata? Wakidhani kwamba kwa kufanya hivyo wanajiami
Wanajiami kujiweka safe side
bila kujua kwamba kwa kufanya hivyo ndio wanakipasua chama vipande vinne badala ya viwili.
baada ya viwili.
Ndio barua hii kali sana, barua hii kali sana.
Nimeisoma, ina peji 3 hiyo.
Ndio, ndio.
Nimeisoma, ni nzito.
Kwa hiyo kama ungetaka maoni yangu, nasema sisi tumefurahi sana kwamba hapa tulipofika ni patamu kabisa.
Ni nzito.
Hapa bwana, sisi tuna asilia na wahamiaji. Hii ndio vita ya asilia na wahamiaji, na kitajulikana tu. Huu ndio mwanzo bwana.
Huu ndio mwanzo.
Hii kitu haishi. Hii ndio ajenda yenyewe.
Inaenda kumaliza mtu hii.
Ndio. Na mimi nasema wastaafu sasa lazima wakemee na waseme mambo wasiyotaka kabisa.
Da. Hatari sana.
Basi baba.
Haya, usiku mwema, salimia nyumbani mheshimiwa.
Lakini nataka usome ya kesho, maana ni mazito kweli.
Kesho.
Ya kesho ni mazito.
Yaani mpaka tusionunua magazeti tunaanza kununua magazeti.
Haya, nisalimie huko.
Sana mheshimiwa, usiku mwema, shukrani.
Haya, nashukuru.